Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba jiulize maswali yenye akili. Jiulize maswali yenye akili na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Amen. Sasa tutakwenda kuangalia Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 7 3 mpaka 8. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 7 3 mpaka 8. Wafalme wa Pili 7 3 mpaka 8. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbone tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai au wakituua, au wakituhifadhi hai tutakuwa hai, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapumziko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Unaweza kumalizia mistari iliyosalia. Kumbuka tunajiuliza, tunajifunza kichwa ujumbe nasema jiulize maswali yenye akili. Jiulize maswali yenye akili. Tunajifunza habari ya hawa wakoma wanne. Wakati wakoma hawa wanne walipokuwa wamekaa, na wakati huo ni wakati ambapo ulikuwa ni wa njaa kali. Sasa wakoma wanne wakaanza kujiuliza maswali yenye akili. Tukikaa hapa tutakufa. Tukienda mjini, mjini pia mna njaa, tutakufa tu. Tutakufa tu. Na wakati huo kulipokuwa na njaa kali, lakini kulikuwa na Washami ambao walikuwa na chakula. Jeshi la Washami lilikuwa na chakula, ambao walikuwa ni maadui wa Israeli. Walikuwa ni maadui wao. Kwa wakajiuliza maswali yenye akili kwamba tukisema tukae hapa tutakufa tu. Tukienda mjini kule pia, kule hakuna chakula, kuna njaa pia, tutakufa. Sasa la msingi ni nini? Twende kwa adui zetu, twende kwa Washami, twende kwenye kambi ya adui. Kama wakituua basi, kama wakituacha hai basi tutakuwa hai. Kwa wakachukua hatua ya kwenda kwa adui, wakachukua hatua kwenda kwenye kambi ya adui ambako kipo chakula tena. Kipo chakula tena. Lakini kabla ya kuchukua hayo maamuzi walijiuliza maswali. Walijiuliza maswali kwamba tukikaa hapa matokeo ni nini? Tutakufa. Lakini tukisema kwamba tuende mjini nako pia hakuna chakula, tutakufa. Tukienda kwenye kambi ya Washami mambo mawili yanaweza kutokea. Wale Washami wanaweza wasituue au wanaweza kutuua. Kama wakituua hakutakuwa na tofauti na vile ambavyo tungebaki, kwa sababu hata hapa tungebaki hapa tungekufa tu. Wakajiuliza maswali yenye akili, alafu wakafanya maamuzi. Kuna watu wengi ambao wanafanya maamuzi bila kujiuliza maswali, bila kujiuliza maswali yenye akili, na matokeo yake wanajikuta wanafanya jambo ambalo ni kituko na linawagharimu maisha yao yote. Kabla ya kufanya jambo lolote lile, kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale, jiulize maswali yenye akili. Maswali hayo yatakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kufanya maamuzi sahihi. Kufanya maamuzi sahihi. Wakoma walijiuliza maswali. Maswali yale walipojiuliza yakawasaidia katika kufanya maamuzi. Ni mara ngapi ambapo unafanya maamuzi bila hata kujiuliza maswali yenye akili? Maswali yenye akili ambayo yanakusaidia wewe angalau kwa sehemu kufanya maamuzi sahihi. Kufanya maamuzi sahihi. Watu wengi wanaofanya vitu ambavyo sio sahihi ni kwa sababu hawajiulizi maswali yenye akili. Hawajiulizi maswali yenye akili. Lakini right wangekuwa wanajiuliza maswali ya akili, wangepunguza uwezekano wa kufanya mambo ambayo yanawagharimu kwenye maisha yao. Tunaposoma pia kwenye Marko 8:36 mpaka 37, maandiko yanasema, unaweza kusoma mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba kwa maana itamsaidia nini mtu? Itamfaidia mtu nini Kupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake. Kuna watu ambao wamewekeza nguvu zao nyingi kutafuta mali, lakini wamepumzia Mungu, wameacha mambo ya msingi ambayo ni ya msingi zaidi. Kutafuta mali sio kosa, lakini maandiko yanasema kwamba itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote, ukapata ulimwengu wote lakini ukapata hasara ya nafsi yako, itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Kumbuka kwamba hapa duniani tupo kwa muda. Kuna wakati ambapo tunaondoka. Kwa wakati mwingine jiulize maswali yenye akili. Kuna watu ambao wanaacha ibada kwa sababu ya kutafuta mali. Kuna watu ambao wako busy mpaka siku ya Jumapili, mpaka siku ya Jumapili, kiasi kwamba hawana muda wa kuabudu, hawana muda wa kusali, hawana muda wa maombi, hawana muda ya mambo ya kiroho. Lakini jiulize maswali yenye akili kwamba hata kama ukipata kila kitu hapa duniani alafu mwisho wako ikawa ni jehanamu, itakusaidia nini? Kumbuka kwamba mwisho wa kayo yote hautaondoka na hivyo vitu vyote unavyovitafuta. Na kumbuka kwamba sizungumzii kwamba kutafuta mafanikio ni vibaya, sizungumzii hivyo. Navyozungumzia kwamba lazima ujiulize maswali yenye akili. Wakati utafika ambapo utaondoka, na utaondoka na vitu vyote hivi ambavyo umevisumbukia kwa muda mrefu. Sumbukia na muda mrefu. Na kumbuka kwamba kuna maisha baada ya kuondoka hapa duniani. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Maisha utakayokuwa nayo baada ya kuondoka hapa duniani yatakuwa ni maisha ya namna gani? Yesu akasema kwamba itakufaidia nini mtu kama akipata ulimwengu mzima alafu akapata hasara ya nafsi yake, alafu mwisho wake ikawa jehanamu? Mbali na hayo mambo mengine yote tunayosumbuka nayo, weka na Mungu, weka mambo ya Mungu nafasi ya kwanza. Mungu apewe nafasi ya kwanza. Weka kipaumbele kwenye mambo ya Mungu, kwenye mambo ya Mungu. Yamkini jiulize maswali yenye akili. Kuna watu wengine ambao hawaamini kwamba Mungu yupo, lakini ukiuliza maswali yeye anafikiri kwamba yeye yupo, alitokea tokeje. Inawezekana anaweza kukotikoti sayansi, lakini kuna sayansi hii kuna mambo mengine ambayo hayawezi kujibu. Jiulize, nikifa nitaondoka na chochote katika hayo unayohangaikia? Kwa vyovyote hautaondoka na chochote. Hautaondoka na chochote. Utaondoka na nguo yako na suruali yako na viatu vyako na vitu gani? Hivyo vitu vyote unavyovihangaikia na kupuuzia mambo ya Mungu, hivyo vyote ambavyo vinakukeep busy kiasi kwamba hauna muda wa kwenda ibada, hauna muda wa kumtafuta Mungu, hauna muda wa kwenda kujifunza maneno ya Mungu, hivyo vitu vyote utaviacha. Jiulize maswali yenye akili kabla ya kufanya maamuzi ya kuwa bize siku saba. Kuwa bize siku saba kiasi kwamba hauna muda wa kwenda ibadani. Na maandiko yanasema kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Mwisho wako, mwisho wake, mwisho wako utakuwa ni mbaya tu endapo umeweka nafasi ya kwanza mambo yako alafu umepuuzia mambo ya Mungu. Ndugu, jiulize maswali yenye akili na fanya maamuzi sahihi juu ya maisha yako. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Maisha yetu bila Mungu hayasaidii chochote. Na ndio maana Suleiman aliyekuwa tajiri sana, alijaribu kila kitu, akasema kila kitu ni ubatili na kujilisha upepo. Akasema cha msingi mtu amche Mungu. Cha msingi mtu amche Mungu. Anasema hii ndio jumla ya mambo yote ninayozungumza, kwamba cha msingi mtu amche Mungu. Cha msingi mtu amtii Mungu. Maisha yako hayana maana endapo huna hofu ya Mungu. Endapo humtii Mungu, maisha yako hayana maana. Hayana maana. Kila kitu ni ubatili na kujilisha upepo. Jiulize maswali yenye akili alafu fanya maamuzi sahihi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba kwenye kila jambo, kabla hujafanya maamuzi, jiulize maswali yenye akili. Unasikia habari za Yesu kila siku. Unasikia habari za Yesu kila siku, wakati mwingine unapuuzia. Uko busy tu na mambo yako. Mtumishi wa Mungu anakuambia kwa habari ya ibada, uko busy tu na shughuli zako. Umemsahau mambo ya Mungu. Suleiman alikuwa tajiri kuliko wewe, Kwa wakati ule alikuwa tajiri kuliko mfalme yoyote aliyokuwepo kwa wakati ule. Alijaribu kila kitu na akasema hii ndio jumla ya mambo yote, cha msingi mtu amche Mungu. Na akasema kwamba kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima, kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Lakini alijiuliza maswali mengi yenye akili. Alijiuliza maswali mengi yenye akili. Alafu akatoa hitimisho kwamba hili ndio jambo la msingi, kwamba cha msingi mtu amche Mungu. Cha msingi mtu amche Mungu. Cha msingi mtu amche Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yako. Neno la Mungu likuongoze kwenye kila maamuzi unayofanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, msaada wa kweli, akusaidie kufanya maamuzi sahihi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.